Na ni ombi letu kwamba utapata kuendelea na kufanikiwa kufika katika kile kiwango ambacho unatazamia. Sasa ningependa tu kwamba uongee na yule msikilizaji, yule mwimbaji wa nyimbo za Injili uko kule nje, mpatie message ambayo ungependa kusema pamoja naye. Kuna yule anahisi kwamba hali sio nzuri sana vile, pata kumuhimiza, upate kusema pamoja na advice kwa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Asante sana. Ningependa kwa wote ambao waweza kunisikiza, nashukuru sana kwanza kwa ajili ya kuweza kunisikiza asubuhi ya leo. Najua kwamba ujumbe wa leo umekuwa ni kwa ajili yako, ndiposa Mungu amekuweka pale unisikize na kuombea baraka hata kwa ajili ya hiyo kuweza kuweka redio yako pale na kuweza kusikiza. Leo hii ningependa kukupa himizo ya kwamba kuna uwezekano huenda kuna mambo unapitia, kuna challenges hapa na pale, na mambo ambayo yanatokea kama ya corona na mambo mengine mengi, lakini ningependa kukutia kwamba moyo kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Usije ukawahi kuhisi ya kwamba labda uko peke yako ama Mungu amekuacha. Hapana, Mungu yuko na wewe na anaahidi ya kwamba atakushika mkono hadi tamati. Leo hii nikakuwa napata changamoto asubuhi, katika kuna mchungaji ambaye alikuwa anahubiri mahali, napenda sana kusikiza na kufuatilia wachungaji wanapohubiri, kwa sababu kupitia katika ile neno unakuwa unainuliwa katika viwango vingine. Haleluya, revelation mpya zinatokea. So akakuwa anasema ya kwamba huwezi ukajua ile hali ambayo unapitia ni kwa sababu gani Mungu ameruhusu. Labda kupitia kwenye hali ile unapata kwamba katika hiyo hali ndio Mungu ataweza kumbariki mtu fulani. Unapata kwamba wale wanaokuja kwa Abraham kuja kumtangazia kwamba atapata mtoto, Sara atapata mtoto, ni watu ambao walikuwa wamechakaa, wanaonekana kwamba wamechoka, wako na njaa.
Wako na njaa,
Unaona, unaweza ukawadharau kwa mbali, ukimwangalia unaona huyu mtu ni shida tupu ameniletea. Si ni kweli? Ikiwa ni katika hali ya kikawaida, wanadamu wamekuwa wenye kujipenda, watu wenye maringo, madharau. Haleluya.
Amen.
Na ni fulfillment ya maandiko tu. Lakini unapata kwamba Abraham anapowaona kwa umbali vumbi na wamechakaa, wamechoka, anasema siwajui, lakini naomba karibuni kwangu ili angalau mkapate maji. Niwaandalie maji kidogo mkaoge mnywe, si ni kweli? So anawakaribisha licha kwamba wamechakana. Katika hali ya kuwakaribisha hivyo, hiyo ndio wakati wananenewa baraka ya kwamba sasa utapata nini? Mtoto majira kama haya mwaka ujao. So huwezi ukajua ni kwa nini Mungu ameruhusu kupitia katika hali ulio ndani mwake. Huenda kupitia katika hiyo hali kuna mtu anaenda kukombolewa, kuna mtu anaenda kuokolewa, kuna familia ambayo unaenda kuiponya kupitia katika hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Na mengine Biblia inasema vizuri katika Zekaria ya kwamba I will purify them.
Amen.
Nitawapitisha kwenye moto mkali na kuweza kuwa purify kama dhahabu. Sijui kupurify kwa Kiswahili namna gani, kuangarisha, kusafisha, si ni kweli?
Kung'arisha.
Wakati wewe ni dhahabu unapitishwa kwa moto mkali zaidi. Dhahabu ili kujipatikane unapitishwa katika moto mkali zaidi. Ile dhahabu ambayo inafaa sasa inakuja inatokea. Na ile dhahabu inaweza tokea kapisi kadogo sana, lakini kana value kubwa sana kuliko ule uchafu ambao umechomelewa ukatoka juu yake. Hivyo hivyo ndivyo ulivyo katika hiyo hali yote ulio ambao unapitia ndani. Wewe shukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo, kama ni uchungu, kama ni mateso, kama ni mapito, wewe shukuru Mungu. Kama ni magonjwa, shukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo, maana Mungu anaenda kukutembelea na anaenda kurejesha. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu, hata liwe gumu kiasi gani, Mungu anaenda kukurejeshea. Hata kama ulipoteza, kama ni ndoa ilipotea, kama ni kazi ilipotea, kama chochote kile kilichopotea, Mungu ana uwezo wa kukurejeshea hata makubwa zaidi kuliko yale. Ayubu anapoyapitia unapata kwamba anapoteza kila kitu, lakini Mungu anaporejesha mwisho wake unakuwa mkuu kuliko mwanzo wake. Kwa hivyo katika hiyo hali ambayo unapitia, wewe subiria Mungu, shikilia Mungu, usidanganyike kukimbilia katika kwa waganga na kwa wachawi, usidanganyike kukimbilia manabii wa uongo na watu ambao ni wa uongo wa kidunia. Wewe shikilia Mungu. Miujiza haitafutwi. Wewe soma neno la Mungu, jaa neno. Wewe omba, kama ni kufunga na kuomba, jitengee muda wa kukaa privately katika nyumba yako, ama nenda katika mlima. Kuna sehemu nyingi sana za uombezi. Tafuta Mungu zaidi, tafuta kumjua Mungu zaidi, usizunguke kutoka katika kanisa na lingine hati natafuta mtu wa nini naitwa namna gani miujiza ili ya kwamba nionewe mambo yangu, utapata na wakora.
Valola hekwe wanaona huyu mtumishi wenu huwa anaona.
Natafuta mahali ambapo
Haya, tutamatishe. Naona Hata wewe sasa umekuja kuhubiri ndani ya dakika zangu.
Amen. Naomba msamaha.
Ni kazi ya Mungu.
Amen.
Mika, umesema kwamba tuangalie kitabu cha nabii Malaki mlango wa 4.
Malaki mlango wa 4.
Tuangalie Malaki mlango wa 4.
Hata ndege wa angani walitukuza.
Tuko pale Malakai mlango wa 4. Tutasoma mstari upi, ndugu yangu?
Tuanze tu yote sababu ni kafupi, tukasome tukote mbio mbio.
Tutaangalia Malaki mlango wa 4. Tuangalie pale, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Amen. So hiyo unaona mchungaji anashikanisha kabisa na ule wimbo wa Kuiganire, ya kwamba kuna siku nilitaka tu apate hiyo ujumbe ya kwamba mle wale wazinzi, walevi, wajanja, wakora, na hakuna dhambi ndogo mbele za Mungu, hiyo dhambi zote ni the same. Kuna watu husema kudanganya, hata mtu mtoto anatumwa na mzazi, anaenda ananunua kitu anaongezea pesa yake kidogo ya pocket money.
Unasema kwamba wale wanakula mabilioni na wewe unakula shilingi moja, wote mko chungu kimoja.
Wote ni the same. Anania na Safira wanakuja wanauliziwa, ni hii tu mmeuza? Wanasema ni hii tu. Punishment inakuwa ni kifo.
Tupate muziki wako wapi?
Muziki yangu unaweza nipata kwa kupiga nambari ya simu. Nambari yangu ya simu ni hii 0798 579 382, 0798 579 382. Na pia bado unaweza nipata kwenye YouTube. Ukienda kwa YouTube channel yangu naitwa Israel the Servant. Unaweza ukaandika tu nataka nikuabudu Israel the Servant, utaupata wimbo ule pale.
Kwa hivyo watembelee pale, wa subscribe.
So yeah, ni vizuri sana kwa yote ambao unanisikiza, huwa ni muhimu zaidi ya kwamba unatembea pale katika channel za watumishi wa Mungu. Unakumbuka ya kwamba unapoona usitazame tu na ukaenda, hapana ndugu yangu ama dada yangu, unakumbuka kubonyeza ile subscribe button na pia unaweka ile kengele. Unaweza pata video iko pale labda haijakupendeza, lakini kuna mahubiri mazuri ambayo yanakuja. Ukiweka ile notification, ile kengele ukibonyeza, wakati ile video mpya inakuja unaipata kwa haraka sana, na ni free of charge, haikulipishi kitu yoyote.
Mtumishi wa Mungu, ungepewa supernatural power, ungefanya nini katika hii Kenya?
Ningepewa supernatural power. Hallelujah. Bwana siwe sana.
Amen.
Ningepewa supernatural power, Kenya ni kitu ya maana ambayo ningefanya. Ningehakikisha kwamba wote wanabadilika na kumrejelea Mungu. Ya kwamba kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Maana hapo tu, hiyo tu ndio njia.
Sasa wewe, ningependa tutamatisha hivi.
Hallelujah.
Utatuma salamu kwa wale ambao walikuambia uwasalimie. Tueleze kidogo kuhusu wewe, Israel the Servant ni nani, familia kidogo, alafu utatuombea ukiitoka, na yote itafanyika chini ya dakika 3.
Okay.
Hiyo ni challenge, chini ya dakika 3.
Muda mfupi lakini iko sawa. Kama mzungu. Amen. So Israel the Servant ni mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka.
Na Yesu Kristo ni Bwana. Na nilivyosema kwamba Israel the Servant ndio yule yule Robinson Abugu Sagalelwa, ambaye katika huduma ndiye anatumia Israel na anampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi kwa maisha yake. Tunapotamatisha, ninashukuru maana umekuwa msikilizaji mwema, unaweza kunifuatilia pale. Naomba kwamba ukaweze uzidi kunifuatilia zaidi katika channel yangu. Nashukuru kwa ajili ya mchungaji Barry Chisika. Nimeita vizuri ama nimeharibu kidogo?
Kasisi Barry Chisika, Balozi 001, Sauti za Injili.
Amen. Nisije nikaharibu nikakuita. Unajua majina yana uzito zaidi, yana umuhimu.
Nilikupatia dakika 3, umeenda stori zako ndefu, utamaliza.
Haya, salamu, acha nimalizie mbio. William Masheti akiwa hapa hapa darajani, najua ananisikiza ndugu yangu hapo, Pastor Mike Gunza, najua producer Danki McDuches, Nice to Records, najua Gilly Boy, Gilbert Mubaka, wakina Avo, najua Nice to Records wote wako pamoja. Na kuambia kwamba tuko pamoja. Gisambai, watu wa Vihiga, Vihiga County, tuko pamoja.
Wewe ngoja, wewe unatoka Gisambai.
Gisambai, mimi ni mtu wa Gisambai kabisa.
I have a great story behind that place.
Unajua hiyo area?
No, sitaki nikwambie, but wacha Mungu.
Okay. Hey. Neema tu.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Mungu tu aitwe Mungu. Pale mahali they are yet to receive Jesus.
Yeah.
Na najua kwamba
It's not far from ile main barabara tunapitanga tukitoka Kakamega tukikuja Nairobi.
it's not far. Hata wakati mwingine gari zinapitia hapo. Sababu ni Vihiga, nashuka mimi nikifika nashuka Majengo, then napanda ni kama naenda Hamisi.
Hiyo junction nimeona, najua pale.
Exactly, si mbali vile.
Gisambai is not far.
It's a walkable distance.
Kuna Givole Village pale.
Givole Village, Boyani, Jebrok, Munzazi, Gimomoi zimezunguka sasa kabisa.
Huko ni nyumbani. Huko ni kwetu.
Amen. Kwa hivyo sasa unaona kumbe ni nyumbani kabisa. Amen. So nashukuru kwa ajili ya wote, kwa ajili ya support yenu.
Tukamilishe na huu wimbo Neema, nitakuonyesha tu kidogo Neema, nafikiri itafaa.
Amen.
Sawa.
Yeah, kwa ajili majira haya ni neema tu imetosha.
Thank you very much. Tutakuhitaji tena wakati mwingine.
Aha.
Karibu kwenye Facebook tutafute Israel the Servant, kwenye YouTube the same. Let us subscribe na Mungu wa amani awe pamoja nasi.
As
Sijui kama utatuombea ukienda. Nilikwambia nikupatia vitengo lakini wewe umesahau pale pa kuomba.
Nimeenda excess. Nashukuru pia kwa mwaliko. So niombe kwanza. Acha tukaweze kuomba. Mtakatifu Jehova Mungu mkuu, Mungu wetu, Mungu wa Israeli, Jehova Shalom, Jehova Sabaoth, Jehova Mekadishke, katika jina la mwana Yesu Kristo. Ninakushukuru mfalme, maana umekuwa mwema zaidi maishani mwetu. Nakushukuru kwa ajili ya kitengo hiki ambacho tumeweza kuwa nacho mahali hapa kwa Pamoja FM. Nakushukuru hata kwa ajili ya mwaliko huu. Asante kwa ajili ya Kasisi Barry. Baba, nakushukuru kwa ajili ya moyo ambao umemweka ndani yake. Asante kwa ajili ya mwaliko huu, zidi kumbariki na kumuinua. Asante kwa ajili ya watangazaji wengine wake wote. Asante hata kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wameweza kutusikiza siku ya leo. Baba, natangaza kwamba kuwe na jambo jipya ndani ya maisha ya kila mmoja wao. Najua kwamba wote hawatabaki kuwa vile, angalau kila mmoja wao, kila mmoja wao ambao umeweza kumnenea sehemu yake na kuomba Bwana ukawacha wakaweza kuipokea sehemu yako, ya kila mmoja akaweza kuipokea sehemu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoagana nikitoka mahali hapa Bwana, tukienda hata wengine kanisani, Baba nakuomba uwe pamoja nasi katika kila jambo, utangulie Bwana yote tunayotenda Bwana, tunayowekea mikono, wacha kaza kufanikiwa, utufanye kuwa vichwa na wala sio mkia. Pamoja FM itukuze juu hata zaidi, wacha pembe ya mahali hapa ikaweze kung'aa hata zaidi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninashukuru kwa ajili ya yule ombi fupi, wagonjwa wote walioko kote kule vitandani na watangazia uponyaji wako, wote wanaohitaji Bwana mtembeleo wako, natangaza Bwana ukaweze kuwatembelea wale wanaohitaji mguso wako, usije ukawasahau Bwana, watende mema katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba kuna wale ambao wanahitaji financial breakthrough. Baba, ninatangaza kwamba kuwe na financial breakthrough kwao, maana fedha na dhahabu zote ni zako katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao wanahitaji urejesho, natangaza urejesho katika ndoa zao, natangaza urejesho katika Bwana kazini kwao, natangaza urejesho kokote kule wanakohitaji, hata kirohoni katika jina la Yesu Kristo. Wowote Bwana, hata majirani wa mahali hapa Bwana ambao wametegea mahali hapa, yeyote yule ambaye anahitaji lolote lile, ninatangaza kwamba wacha akaweze kutimiziwa sawa sawa na vile anavyohitaji na mapenzi yako yakaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiambia kwamba umetenda. Amen, amen and amen.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Amen. Asante.
Tunashukuru. Asige anasema, Jackson Asige anasema kwamba Acha niangalie, sema kwamba Kasisi Barnabas Chisika salamio msanii ni mtu wa nyumbani kabisa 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 kabisa.
Asante sana, nimepokea salamu.
Jackson Asije wa Silanga anasema wewe mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani.
Asante sana, inapendeza zaidi kusikizwa na mtu wa nyumbani. Najua kwamba injili hii inafika mbali.
Injili ianzie wapi? Ianzie Samaria ama ili walisema inaanzia wapi?
Ehe, ianzie
Samaria, Judea, Israeli, Judea na nitakangalia pale lakini
ehe. Eh? Na huwa ni muhimu zaidi unaposikizwa na watu wa nyumbani, sababu Biblia inasema nabii Yesu akasema nabii hana heshima kwao.
Lakini heshima tunasema imeanzia huko.
Inaanzia huko.
Thank you very much.
Amen.
Thank you, thank you.
Amen.
Msikilizaji, tunashukuru, tunashukuru. Wacha tupate huu wimbo alafu tutakuwa nikirejea pale zikisalia dakika karibu 15 hivi ili kutamatisha sauti ya Injili, sauti za Injili kwa leo. Ukiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, labda unasikiliza ukiwa mahali pale, unawaza nyimbo zako zitafikaje hapa, ni kwenye email address sautizainjili@gmail.com. Niwekee hizo nyimbo nami nitazipokea.
Mimi napenda kusikiliza Sauti za Injili.
Sauti za Injili.